Huu ni mfumo wa makombora ya masafa mafupi unaotembea, unajulikana kama Iskander. Mfumo wa makombora ya masafa mafupi wa Iskander unatumiwa na vikosi vya jeshi la taifa la Urusi. Inaelezwa kuwa ni moja kati ya mifumo ambayo inafanya kazi kwa ufanisi wa hali ya juu pindi unapofanya mashambulizi yake. Taarifa zilizotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Taifa la Urusi siku ya hii leo zimebainisha kuwa mfumo huu wa makombora wa Iskander umefanya mashambulizi na kuharibu mifumo miwili ya makombora ya Patriot pamoja na rada moja aina ya Twiga katika mji wa Odessa nchini Ukraine. Mifumo ya makombora ya Patriot ni moja kati ya mifumo muhimu ambayo inatumiwa na vikosi vya jeshi la taifa la Ukraine, ambayo imetolewa na mataifa ya Magharibi kama msaada katika vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Lakini mifumo hii ambayo imetengenezwa nchini Marekani ikitumika kwa upande wa vikosi vya jeshi la taifa la Ukraine. Urusi inasema kuwa mashambulizi yaliyofanywa na mfumo wa makombora wa Iskander dhidi ya mifumo ya makombora ya Patriot ni mashambulizi muhimu kwa sababu Iskander imefanya kazi katika ufanisi wa hali ya juu, na uharibifu uliotokea ni uharibifu muhimu katika kipindi ambapo vita vingali vikiendelea katika taifa la Ukraine, kati ya Ukraine na taifa la Urusi. Mifumo ya makombora ya Patriot ambayo imeharibiwa na mashambulizi yaliyofanywa na Iskander ya taifa la Urusi ni mifumo ambayo inatumika kwa ajili ya ulinzi wa anga. Inaelezwa kuwa ni moja kati ya mifumo ambayo inafanya kazi kwa ufanisi mzuri. Kazi yake kubwa ni kuzuia makombora pamoja na ndege. Hivyo basi mashambulizi yote yanayofanywa kwa njia ya makombora pamoja na ndege yanazuiliwa na mifumo hii ya makombora ya Patriot. Rada aina ya Twiga ambayo pia imeshambuliwa inaelezwa kuwa kazi yake kubwa ni kugundua na kufuatilia mashambulizi, ambapo inaelezwa kuwa mifumo ya makombora ya Patriot ambayo imeharibiwa pamoja na rada aina ya Twiga, kazi zake muhimu ni kushiriki kikamilifu katika shughuli za operesheni za kivita. Kutokana na mashambulizi ambayo yamefanywa na kuathiri mifumo hii, inaelezwa kuwa italeta athari kubwa katika mfumo wa ulinzi wa anga wa taifa la Ukraine. Inaelezwa kuwa sasa kuna uwezekano pengine kwa taifa la Ukraine kupoteza ufanisi katika kuimarisha ulinzi wake. Lakini yote kwa yote, inaelezwa kuwa mashambulizi haya yanatoa mwelekeo wa ni namna gani ambavyo uhasama unaendelea kukua katika vita kati ya Urusi na Ukraine, lakini katika ukanda wote ambapo mapigano yanaripotiwa kuendelea kuchacha katika mstari wa mbele.